Endelea. Watu waliokosa sera, watu waliokosa maono, watu wasiokuwa na mipango, walioshindwa kujenga chama chao kikawa chama cha ushindani, kikabaki kuwa chama cha kukosoa na kupinga, hawana sera. Wanataka kuwaaminisha wafanyabiashara wa maeneo haya na mengine. Siku zote tumekuwa tukisema na tunakemea watu wanaokuja kuwaondoa wafanyabiashara bila utaratibu, na sasa wanasema maneno mengi. Nataka niwahakikishie, nilisema hapa mkutano wangu wa mwisho na nawaambia leo, chama hiki kina uhakika 100% ya kuendelea kuwa na rais anayetokana na CCM. Kwa hali inavyokwenda, kwa migogoro yao sasa hivi hapa Nyamagana wako mara mbili jamaa. Mmoja alipigwa kwenye mwenyekiti wa kanda, kahamia kundi la Mr. Bryson. Mwingine alipigwa akabaki, kahamia kwa jamaa mwenye macho ya mtu macho hapa. Maana macho na yule kule ni kaka, ni mtu na kaka yake. Wote macho mia, si ndio? Macho mia oye! Sasa chama hiki bado kina uhakika wa kuwa na mbunge wa CCM hapa Nyamagana, na kata hii bado ina uhakika wa kuwa na diwani wa CCM. Nataka niwahakikishie wenye viti hawa wako mikono salama, na kazi yao kubwa ni kuleta muunganiko. Amesema hapa msakaji, wafanyabiashara hapa linajengwa soko kubwa sana, ambalo soko hili linalingana karibu na soko la mjini kati. Soko hili litakuwa na maeneo kwa ajili ya chakula, litakuwa na maeneo kwa ajili ya matunda na mboga mboga, litakuwa na maeneo ya samaki, litakuwa na maeneo ya nafaka, litakuwa na wafanyabiashara wa nguo, wa simu na kadhalika. Nataka niwahakikishie, soko hili linajengwa kwa ajili yenu wafanyabiashara. Tunataka mfanye biashara kwenye mazingira rafiki. Barabara hii ambayo leo tunaiona ni kipande, hivi tunavyozungumza, tarehe 19, tarehe 21 tenda itafunguliwa, inajengwa barabara yenye njia nne. Hata kule mtaro uliko bado ni mbali. Hata kama hatutasema ukweli, sisi tumejitahidi kuhakikisha fedha inapatikana hapa, tujenge soko bora, wafanyabiashara wapate eneo la kukaa. Barabara hii ikijengwa njia nne itakaribia huku tuliko sisi. Kama hatutakuwa na miundombinu bora ya wafanyabiashara, bado tutakuwa hatuna maeneo mazuri ya biashara. Nataka niwahakikishie, kazi yangu mimi kama mbunge, kama diwani, tunayompelekea Mheshimiwa Rais anashusha, tunawategemea wenye viti hawa wa serikali za mitaa kusimamia kazi tuliyoifanya toka 2019 mpaka leo. Ni kazi zinazoonekana kwa macho. Tunawaombeni kura kwa unyenyekevu mkubwa kwa wenye viti wetu wanaogombea nafasi hizi kutuwakilisha kwenye mitaa. Muwaunge mkono, muwasaidie, mkawapigie kura ili waweze kushinda. Na wakishashinda, yale maeneo yenye changamoto yaliyobaki tuyaunganishe pamoja tuweze kuyakamilisha. Nataka niwahakikishie, hakuna nchi imewahi kujengwa siku moja. Mimi toka nimekuwa mbunge hapa leo ni takriban miaka 9, maendeleo yaliyofanyika ukilinganisha na miaka 9 iliyopita, na mimi mnajua shughuli yangu, mimi nimewachapa hawa jamaa mara mbili kupitia nyinyi. Kwa hiyo hakuna anayetubabaisha huko, yaani huko hakuna anayetubabaisha. Tumembakisha labda aje makamu mwenyekiti wao au mwenyekiti wao. Sasa mwingine nani atatuweza? Kwa hiyo nataka niwahakikishie, safari hii mmeona wenyewe, nimewapa mfano. Kati ya mitaa 175 wameweka wagombea kwenye mitaa 122. Maana yake ni nini? Kati ya wagombea 880 na 75 ambao ni wajumbe wa serikali ya mtaa, wameweka wajumbe wasiozidi 82. Maana yake zaidi ya mitaa 790 hawajaweka wagombea.
Hicho chama kimesha kufa. Usipoteze muda kuhangaika na chama ambacho hakina wagombea. Nenda kwenye chama chenye wagombea, chama chenye uhakika. Tumeshashinda zaidi ya mitaa 52, na hapa Buhongwa mmeona kuna mitaa mitatu jamaa wamelala mbele, na leo wamenihakikishia wengine wanne wanalala mbele mpaka kufika tarehe 27. Hapa mzee ni kuteleza tu.